Ikiwa ni siku nyingine tulivu ya Alhamisi ambayo of course ni Throwback Thursday ya kupoa sana na Mikulu. Let me get a shout out to all ambao of course wameendelea kuenjoy muziki mzuri ambao ulikuwa unapigwa way back ago huko. So sasa tukiendelea kustiki kuendelea kuenjoy muziki mzuri huko, tunaendelea kusikiliza zile story ambazo of course zimepop kwenye masuala ya entertainment. Sasa tukiendelea kustiki unyamwezini, moja kati ya story ambayo imekuja ku take tension na kukua kama vile ni fans ni pale ambapo rapper kutoka Marekani na mwanamuziki wa R&B, namzungumzia Usher Raymond, alipokuja kushare ujumbe, alipokuwa akipiga podcast moja kwenye kituo kimoja cha habari, alikuja kushare kwa kwamba mwanaye aliwahi kuchukua simu yake au aliwahi kuiba simu yake na akamDM msanii mkubwa wa R&B, namzungumzia Pink Panther, akimuomba kwamba amfollow back kwa sababu amekuwa ni big fans wake mkubwa sana na amekuwa akimfuatilia zaidi kwenye masuala yake ya music. Sasa kuna muda mwingi ambao alikuwa hajaingia kwenye simu yake. Sasa hapa juzi kati amekuja kuingia kwenye DM yake, anakuta kuna message ambayo mwanaye amekuja kumDM Pink Panther akimuomba amfollow back. So baada ya kuona kile kitendo, Usher Raymond akabidi amuombe apologize kwa kile ambacho mwanaye amekifanya kwa kumDM pasipo na yeye kutaka kumDM huyo mwanamuziki, namzungumzia Pink Panther. Sasa baada ya hapo Pink Panther alikuja kureply akisema hakuna haja ya kumu apologize, especially amekubaliana na amefurahia ile interaction ambayo of course mwanaye ameifanya. So baada ya hapo ikabidi amu invite kwenye show yake ambayo alikuwa anaenda kuipiga kwenye next week ambayo of course ilikuwa inafuata hapo mwezi huu. Sasa wewe unahisi kwa kibongobongo, unahisi mwanao anapoweza kuchukua simu yako pasipo na mamlaka yako wewe kumruhusu afanye kile na akamDM msanii mkubwa na akimwomba mfollow back, unaweza ukachukua hatua gani kama wewe mzazi na ni mtu ambaye of course upendelee kupiga misha ambazo mwanao anazozifanya? Achia comment yako hapo chini, afu sisi tutakuja kupita na wewe. Yes, I go by the name Mr. Info JBZ ambaye usiweze Mikelens day after day. Cha msingi ni wewe kuendelea kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia kama Maridadi Media, na kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram natumia kama Mr. Info JBZ. Ciao.